2,280, mwenyekiti wa mitaa nafasi 4,264, mwenyekiti wa kitongoji nafasi 63,886, wajumbe wa serikali ya kijiji nafasi 230,834 na wajumbe wa kamati za mitaa nafasi 21,320. Uchaguzi huu umefanyika mara baada ya kukamilika kwa maandalizi ya awali ikiwemo uandaaji wa kanuni zilizotumika kuongoza zoezi la uchaguzi. Kanuni hizi ziliandaliwa kwa kuwashirikisha wadau wote wa uchaguzi, vikiwemo vyama vya siasa, taasisi za dini, asasi za kiraia na wadau wengine. Uandikishaji wa wapiga kura. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura lilifanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 2024, ambapo jumla ya wapiga kura milioni 31,282,331 walijiandikisha. Kati yao wanawake walikuwa ni milioni 16 na 45,559 na wanaume walikuwa ni milioni 15 236,700, wajumbe Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 12 ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 na kanuni ya 11 ya tangazo la serikali namba 572, kulikuwa na muda wa wananchi kuweka pingamizi kwa wananchi waliojiandikisha.
Mwaka 2024 uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, mitaa na vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wajumbe wa kamati za mitaa umefanyika
Baada ya kushughulikia pingamizi, wapiga kura waliohakikiwa kwa ajili ya kupiga kura walikuwa ni milioni 31,255,303. Pingamizi za uandikishaji zilitokana na sababu mbalimbali ikiwemo wananchi kutokuwa wakazi wa maeneo husika na wengine kujiandikisha kwenye maeneo wanayofanya shughuli zao za kiuchumi badala ya maeneo yao ya makazi. Aidha, wananchi waliopiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ni milioni 26,963,182. Hii ni sawa na asilimia 86.36 ya wananchi waliokuwa na sifa ya kupiga kura. Uteuzi wa wagombea. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 lilifanyika zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa kila chama kwa ajili ya maombi ya uteuzi wa wagombea wa nafasi za uongozi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na wajumbe wa kamati za mitaa. Baada ya zoezi hilo, jumla ya wagombea walioteuliwa baada ya mchakato wa rufani kwa kila nafasi kwa vyama vyote 19 vyenye usajili kamili ni kama ifuatavyo: Mwenyekiti wa kijiji 18,340, mwenyekiti wa mitaa ni 7,545, mwenyekiti wa kitongoji ni 85,522, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko 160,371, wajumbe wa halmashauri ya kijiji kundi la wanawake 108,166, wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko ni 18,552 na wajumbe wa kamati ya mitaa kundi la wanawake ni 11,762.
tarehe 27 mwezi wa 11 2024.
Kampeni za uchaguzi. Ndugu wanahabari, kampeni za uchaguzi zilifanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Kwa kuzingatia kanuni na miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kampeni zilifanyika kwa amani na utulivu kwa kipindi chote cha kampeni kwenye maeneo mengi. Kampeni hizo ziliratibiwa kwa kuzingatia ratiba zilizoandaliwa na kuridhiwa na vyama vyote katika maeneo husika. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza vyama vyote Vya siasa kwa kuendesha kampeni za kistaarabu.